Ongelea kitu gani? Kama wewe ungekuwa muongeaji mzuri, si ungeongea kwa baba yako?
Sasa nakwambiaje? Si umeongea ukweli wote, si umeamua kuropoka. Sasa mimi mwenzio nasokota.
Kwa hiyo mimi nimeoa ili nipate utulivu au nimeoa ili nianze kupata ghasia, ghadhabu, hasira?
Wewe wa kufika nyumbani wa kuwa mpole kwa chumvi nyingi.
Bwana, mbona una pressure na nayo? Tatizo nini?
Si nilikuwa nakuvalia vijinzi viwili, sasa nakuendea vitatu mpaka 10.
Hii!
Eh!
Unanikomoa?
Basi bana, ndugu zangu, niwaambieni kitu cha msingi. Unatakiwa wewe uwe juu, mwanamke awe chini. Sio mwanamke awe juu alafu wewe unakuwa uko chini. Huo ni upuuzi. Umeelewa vizuri sijui hapo?
Hakika hakuna binti mzuri kuzidi wewe.
Hicho ambacho nachokizungumza hapa hakina ukweli hata kidogo ndani yake.
Ukiona mwanamume analia, ujue kuna jambo.
Kama hiyo heshima na busara ungeionyesha kwa mumeo, ingekuwa ni bora zaidi.
Mwanangu fresh, kijinzi mi fresh kinanifaa.
Na si kitu ambacho kijua baba mkwe, mimi na mwanao tunalala mzungu wa nne.
Mke wangu anavaa kijinzi, sipati haki yangu ya ndoa.
Hiko ni kijinzi baba.